Karibu. Lakini samahani, nilikuwa sijatarajia leo kukuona. Kuna kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu najua ukiwa na jambo lolote huwa unanitumia message ama unanipigia. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu unajua mimi sitaki maneno. Na kama unavyojua tayari nilishaachana na familia yako kitambo. Kwa hiyo sitaki maneno zaidi. Kama ilitokea tukawa pamoja, hilo limepita, na sasa hivi ni mimi naendelea mbele na maisha yangu. Kwa hiyo sitotaka mtu yoyote kabisa aanze kuniingilia ama kunifanyia kitu chochote kile ambacho sitopenda. Sitaki vurugu katika maisha yangu. Nadhani unanielewa na nadhani unaelewa umuhimu wa mimi kusema hivyo. Tafadhali sana. Drama sitaki.
Hadija, pokea mgeni kwanza. Kabla hujazungumza hayo yote ambayo unataka kuzungumza, nipokee. Huwezi kujua kwamba nimekuja na kitu gani, na labda nimeona huko kote siwezi kupata msaada, labda wewe ndo unaweza kunisaidia. Hadija, sikukuzoea hivyo, na natambua kwamba hizi siku za nyuma hapo hatukuwa vizuri. Kuna mambo yalipita yakatokea, lakini ni mambo ya mpito. Hadija, kuna jambo ambalo nilikuwa nimekuja kiukweli kuzungumza na wewe. Nataka nioe mke wa pili, na mtu sahihi ambaye namuona anaweza akawa mke wangu wa pili ni wewe Hadija, kwa sababu katika maisha yangu wewe ndo mwanamke wa pili tokea nimuoe mke wangu kuweza kutembea naye. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuweze kurudi kuwa kama mke na mume, lakini safari hii ni
Ha? Akili zako zinakutuma vizuri? Come on. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe ilishakuwa historia na ilishapita. Na nilikubaliana na wewe kwa sababu mimi tokea niwe na Billy hatukuwahi kuishi kama mke na mume. Kwa sababu mimi na Billy wakati tumeoana tuliingia kwenye makubaliano. Tunaoana, lakini kila mtu anaendelea na maisha yake kutokana na akili za kitoto ambazo tulikuwa nazo sote. Hakukuwa na ndoa pale. Na ndio maana nilikubaliana na wewe kipindi kile. Lakini Hadija akishatoka sehemu huwa harejei tena. Samahani kwa kukuambia hivyo, lakini nataka ulielewe kwamba mimi siwezi kuwa mke wako wa pili. Nenda katafute sehemu nyingine, uoe sehemu nyingine, lakini sio mimi Hadija, na haiwezekani hata mara moja, na haitokuja kuwezekana.
Hadija, ni jambo jema na ni jambo zuri, na tayari nimeshamwambia kila mtu nyumbani kwamba nataka nikuoe na nataka ndoa ya wazi. Hadija, najua ni kiasi gani ambacho kipindi kile nilikuwa nafanya kwa kujificha, lakini sasa hivi nataka kila mtu aweze kujua, na unajua namna gani ambavyo mimi nakuthamini na kukupenda Hadija. Umekuwa mtulivu na uliweza kutuliza nafsi yangu. Nikubalie tuweze kuwa pamoja. Hakuna kitu kingine ambacho kimebakia Hadija. Sioni sababu ya wewe kukataa. Vitu viko wazi kabisa. Haukuwa na mtoto wangu, mlikuwa kwa makubaliano, lakini mimi baba yake nimetokea kukupenda. Kwa nini usikubali kuwa mke wangu na ukawa mama wa mtoto wangu? Mke wangu mdogo. Kwa nini usikubaliane na hilo? Mimi naweza kukutunza vizuri kabisa. Yorin, karibu. Hapa ni nyumbani. Unapopaona hapa ni nyumbani kwangu. Nakaa na mwanangu, lakini huyo mwanangu kwa sasa huwezi kumuona. Ametoka, ameenda ofisini. Na huyo mwanangu ana pesa wewe. Yorin ana pesa, asikwambie mtu. Kwanza mimi ninayo furaha Yorin kuweza kufika katika nyumba yangu. Umesikia Yorin? Unajua wewe ni msichana mrembo, tena ulivyosema umesoma, ukazidi kunichanganya kabisa. Wilfred, napenda wasomi. Unajua sisi wakati tunasoma ni vitu vingi sana tulikuwa hatuvijui, lakini maadam sasa umekuja msomi, yaani hata kale kaduka katanyanyuka, kwa sababu msomi anajua namna gani ya kuweza kumwongoza mtu. Yorin, karibu sana. Ngoja huyu atuletee chakula eti ule, najua una njaa.
Asante.
Mimi nimefurahi nimefika na nimefurahi nimepaona. Ni nyumba nzuri. Umebarikiwa kwa kweli. Unajua ni wanaume wachache ambao wanaweza wakakupeleka nyumbani kwao ama kwake. Wengi waga tunaishia tu huko kwa sababu hawana malengo na sisi. Lakini wewe umeamua kunibeba na kunileta nyumbani kwako. Ni jambo jema sana, na umenionyesha ni namna gani ambavyo kweli unanihitaji katika maisha yako. Yorini, niko tayari kabisa. Endapo ukinithibitishia kwamba hauna mke, niko tayari kabisa kuweza kukukubalia kwamba tuweze kuwa wapenzi. Na usijali, mimi natambua vitu vingi sana. Nitakuongoza na hautopata shida yoyote. Mjomba si alisema kwamba anataka kunioa? Yaani amekuja na mwingine, na huyu aliyekuja naye mjomba, yaani kama anafanana na mimi. Ina maana mjomba alinipenda sana. Halafu anataka nimpikie chakula cha mdosi. Mie sipiki. Kwanza nilipanga leo sipiki. Yesi alienda kazini na dada alienda kazini, halafu yeye amerudi eti anataka kuja kula. Kale kadada, yaani namna ambavyo kanaangalia. Sikapiki mimi. Sikapiki. Kwani si alitaka kunioa mimi? Kwa nini hakuendelea kunidanganya danganya? Kama kweli alikuwa ananipenda. Wangejua mimi mwenyewe nina mtoto nimemwacha huko kijijini mwe. Halafu anakwenda kuoa mtu mwingine. Si angeweza hata kanilishia mwanangu. Simpiki. Nimesema sipiki. Hii?
Hivi mama, unajua hiyo jeuri yako itakuja kukukosesha kila kitu. Huyu mzee sasa hivi yuko serious. Alafu huyu mzee anaonekana kama amechanganyikiwa. Mama, inaonekana kama penzi la Hadija lilimnogea. Unamwona baba jinsi ambavyo anavyoenda haraka haraka. Anasema anataka kumuoa Hadija mke wa pili. Mama yangu, umemsikia vizuri kabisa na alivyoondoka hapa. Sasa endelea wewe kulala mama, badala tutafute hivyo vya kutafuta, uniandikie mimi mali, hata nyinyi mkifa mimi nibaki na chochote. Hadija atakuja kuchukua kila kitu, kwa sababu mama yangu akivaa tu nguo akacheza kidogo, yaani baba anaachia kila kitu. Mi najua udhaifu wa sisi wanaume mama. Mi nakwambia tena mama, wacha tu nikwambie ukweli, Hadija ni mrembo, ni bado ni binti. Mamangu umezeeka. Sasa sikiliza nikwambie, mwambie baba akupe 50 zako, 50 zangu na za kwake, tujue.
Hivi Bili, unanichukulia mimi kama ni mjinga? Namwacha huyo baba yako alete huyo Hadija. Anamleta wapi huyo Hadija? Takataka. Hakuna mahali popote ambapo anampeleka. Alafu anikute hapo nimesimama kama mshale. Anamleta Hadija. Aingia katika nyumba gani? Hivi unafikiri mimi ni mjinga? Ngoja tuone kama ataenda kumuoa huyo Hadija ama mwanamke yoyote ataingia huku nyumbani kwangu. Hakuna hata mmoja. Na akija hapa leo, nataka niambie pesa zangu ziko wapi? Kwa sababu tokea tumeanza kuishi mpaka sasa hivi anatakiwa anipe kila kitu. Kama anaenda kuoa na kwenda kuoa na mwanamke mwingine, pili wakaanze kutafuta moja, sio pesa zangu. Nimenyamaza, namwangalia tu, namwangalia yaani ana kazi ya kuhangaika kama kijana ambaye sasa hivi ndo ameanza kuchepukia. Kama wewe